Sasa tunaweza tusiwe bora kwao, lakini sisi ni bora sana kwenye familia zetu na zinatutegemea kile cha leo. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe mwanangu, wewe yote ambaye unanisikiliza, wewe mdau wangu wa BONA, Diamond Platnumz yuko zake UK, yuko zake huko Uingereza. Tunafahamu kwamba Diamond aliweza kutoa EP yake ambayo aliipa jina ya First of All and Four. Sasa EP hii bwana, tuliona hapa nyumbani aliweza kufanya listening party mbalimbali, alifanya kwenye Archie, alifanya clubs, alifanya na sehemu tofauti tofauti. Sasa ukiachana na kufanya listening party hapa nyumbani, lakini hatukuweza kumuona Diamond Platnumz akifanya media tour ya EP yake akiwa hapa nyumbani Tanzania. Sasa anavyozungumza na wewe, Diamond Platnumz yuko zake huko kwenye ardhi ya Malkia, yuko zake huko Uingereza, yuko zake huko UK na anaendelea kufanya mbinge za EP Media Tour, na hicho ndo kilichompeleka UK Diamond Platnumz. Mpaka anapozungumza na wewe tayari Diamond Platnumz ameweza kutua kwenye ardhi hiyo toka alipoondoka siku ya jana, tayari ameweza kufika na huenda kesho ama kesho kutwa akaanza media tour yake, na tutashuhudia vingi sana kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, yeye akiwa anafanya media tour ya EP yake ambayo ameipatia jina la First of All. Sasa unaambiwa kwamba mapokezi ambayo Diamond Platnumz ameweza kupokewa huko UK ni mapokezi makubwa sana, na ukiangalia leo aliweza kuposti ama kushare video kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story akitujuza kwamba jamani, wanazengo, maraia wa Tanzania na maraia wa Afrika Mashariki, tayari bwana, mimi nimedondoka zangu UK na haya ndiyo yanayoendelea huko UK. Hizi ni baadhi tu ya video ambazo Diamond aliweza kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram. The CEO kutokea pale Wasafi Media na Wasafi Label. Sasa unaambiwa kwamba Diamond yuko zake UK na anaendelea na media tour. Ameondoka pamoja yeye na meneja wake Mendes Salamu SK, wako huko zao UK na wanaendelea na media tour. Kama ulivyoona kwamba Diamond jinsi gani alivyopokewa, mapokezi ni makubwa. Msafara wa Diamond, gari ambazo anazotumia zimeweza kidogo na mimi kunishtua ama kunipa pressure, kwa sababu ni gari za thamani, lakini pia zimeweza kuprintiwa picha yake ambayo iliwekwa kwenye hiyo EP yake ya First of All. Sasa hizo ni gari aina ya Jeep, na hizo gari bwana zina bei sana. Ukiwauliza wakali wa magari wanaweza kukupa thamani ya hizo gari ambazo Diamond Platnumz yeye ndo zimekuwa msafari wake ambao, yani ni msafara wake ambao amekuwa akiutumia kwenda kwenye hizo media tour zake ambayo anatarajia kufanya huko UK kwenye media tofauti tofauti. Sasa hatujafahamu atakuwa atadondoka kwenye media gani na media gani mpaka hivi sasa, lakini kwamba nia na lengo ambalo lilompeleka UK ni kufanya media tour ya EP yake. Sasa hizo ndo gari ambazo Diamond Platnumz ambazo atakuwa anatembelea, na kama unavyoona mapokezi yamekuwa ni makubwa sana UK. Inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo tayari kijana huyu kutokea Tandale ameweza kutoboa na watu huko UK wamezidi kumuelewa, kwa sababu ukifika sehemu ya ugenini na ukipewa ukarimu na makaribisho makubwa kama haya, basi tambua kwamba kuna kitu ambacho umekifanya watu wameweza kukifahamu ama kukipenda zaidi. Sasa hizo gari ni aina ya Jeep, lakini ukiangalia gari ambayo Diamond Platnumz ameweza kupanda ni Lamborghini, ni gari aina ya Lamborghini ambayo ina thamani pia. Sasa watu wamekuwa wakijaji sana, ni kuna watu ambao wanaweka uwazifa kwa huyu mwamba ama yeye mwenyewe tu jinsi gani ambavyo anaupambania muziki wake. Wewe kwa jinsi unavyotazama kwamba kuna maraia wako nyuma wanamsupport Diamond kwa namna moja ama nyingine ambao wanatokea huko UK, au tu ni management yake na yeye mwenyewe jinsi wanavyopambana, na haya ndio mafanikio yake. Basi mjaribu kutoa comment yako yoyote kuhusiana na hili kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, usisahau pia kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huku kote tunapatikana kwa jina moja tu la BONA, yani Bona TV. Fanya kama unatufollow ili mradi kupata habari motomoto. Kwa habari hapa ndiyo nyumbani kwake. Unaambiwa kwamba kama wao wanatuona sisi sio bora, ila sisi ni bora sana kwenye familia zetu. Good day.